Kwenye kufanya jambo lako usiangalie huwa unafanya kitu gani, kwa wakati gani ukiwa kwenye njia zako. Binadamu hawaishiwi maneno na hawaishiwi kutoa kasoro. Nisikilize kwa makini. Ukiwa mnene, watasema unakula sana. Wakati huo hakuna anayekusaidia kupata chakula na wala unene wako haukuwashi. Ukipungua watasema mgonjwa yule, amekonda. Hata kama umeamua kupunguza mwili, kupungua kwako pia hakuwahusu, lakini watasema. Ukivaa vizuri sana, watakwambia unajionyesha, unawaringishia. Huku ukivaa kawaida, watasema umefulia, huna pesa, huna hadhi na watakutenga pia. Hao ndio binadamu, hawaishiwi maneno. Ukiwa mtu wa kufanya mambo yako sana na sio mtu wa stori, watasema unaboa, unaringa. Na ukiwa mtu wa mizaha sana, pia watasema hujakuwa. Ukiongea unachokifikiria kwenye akili yako na ukiwa mtu wa kunyooka, watasema wewe ni mjeuri, ila ni kwa sababu tu uko tofauti nao. Ukiwa single, watasema wewe ni mpweke. Ukiwa na mtu, bado watasema sio hadhi yako. Ukiwa na mafanikio, watasema una kiburi, na ukiwa hujafanikiwa, watakuita mvivu, kisa tu wao wamekuzidi hatua. Ukiwa mwaminifu pia watasema wewe ni mjinga. Usipokuwa mwaminifu watasema hauaminiki. Chochote utakachofanya kwenye maisha, watu watakukosoa tu. Fanya kile unachokiona kwako kiko sawa. Usiumbishwe na miluzi ya watu kukusema kwa vile ulivyo. Kila mtu anatamani uwe vile anavyotamani uwe, hata kama havikupi faida. Wanatamani kukuona vile vile ili baadaye waseme hakutaka kupiga hatua, wakwambie hubadiliki. Usiogope wala kuhofia maneno. Fanya mambo yako bila kujali nani atasema nini. Sikia hii, maisha ni matamu ikiwa hakuna mtu hata mmoja anayejua kuhusu wewe. Usichukue ushauri kwa mtu ambaye yupo mahali unapotaka kufika wewe kimaisha. Utanishukuru baadaye. Kwa vile ulivyo, kila mtu atakuonyesha tabia yake ya ndani. Wape muda na usiwaamini moja kwa moja. Kuwa mwerevu katika kutengeneza fursa zako mwenyewe. Usisubiri mtu akuletee. Siri moja ya furaha ni uhuru, na siri ya uhuru ni ujasiri. Unatakiwa uchukue hatua kama unautaka uhuru. Haijalishi uhuru wa fikra, kipato, mahusiano na mengineyo. La mwisho kwa leo ni hili. Utakuwa unapata matatizo kila mara, mikwaruzano na migogoro. Jifunze kuenjoy maisha ukiwa unayatatua hayo. Kuna uzuri wa kila kitu tunachokipitia. Unatakiwa tu kuyaweka vizuri mapokeo yako. Utaamua kama ulie kwenye dhoruba au ucheze kwenye mvua. Mimi naitwa Spesho Kabwanga.